Sio mkorofi. Mimi nimekuwa katika mazingira ambayo mimi najifunza kila siku. Sio, unanielewa? Unajua kuna ile kauli ya kusema duniani wote sisi wageni, kwa hiyo tupunguze kushauriana shauriana. Sio kweli, sio kweli. Yaani mimi ugeni wangu mimi duniani tofauti na ugeni wa babangu.
Sahihi.
Ugeni wangu mimi duniani tofauti na ugeni wa kwako wewe. Wewe ulianza kuja duniani kabla yangu mimi.
Sahihi.
Kwa hiyo kuna mitikasi mimi nitaifanya ambayo wewe ulishai kufanyaga ama uliona watu fulani wanafanya wakafeli au wakafanikiwa. Kwa hiyo kunishauri mimi inawezekana, ila ninapoona ushauri wako mbaya, mimi ndo nitakupa fakti yangu. Nikikupa fakti yangu, wewe ndo utanipa fakti yako, si ndio maana yake? Na watu ndo wanaishi hivi.
Ndio.
Sasa hawa Gen Z wamekuja wanabadilisha maneno, na ndio maana kutwa wana vitu vimisemo vya ajabu ajabu, au ndo wamekuja kuambia wahenga miausho, au ndo wamekuja kusema misali hazina maana. Kumbe kila kitu kilichosemwa kina maana yake. Unajua sasa hivi ukiwa na haraka ndo unazidi kuchelewa.
Sahihi.
Yaani sasa wao wanashindwaga kuelewa. Ndio maana mimi niko hivi, nikiona tuendane mimi nakutupa, kwa sababu yani siwezi kufungamana na watu ambao inakuwa yani kama inakuwa mimi najikusanyia mizigo.
Sahihi.
Unajua sisi tukiwa familia, sisi tukiwa familia sisi tunakuwa tuna malengo, tuna tija ya kusema tunataka tufike sehemu fulani.
Ndio. Ndio.
Sasa mmoja wetu akiwa yeye anaamini ni bora kuliko wengine, ina maana huyu anatukwamisha safari yetu.
Sahihi.
Na ukiwa miongoni mwetu sisi, alafu wewe ukawaona wengine kwamba Zofriali wewe ndo mwenye power, wewe mwenye kitu fulani, sio kweli, kwa sababu sisi tunategemeana.
Ndo zaidi. Sahihi.
Yaani ili tuweze kusimamisha nyumba, sawa, mimi nitachora ramani nyumba zima, mimi si ndo nayo, nitachora ramani, lakini sichanganyi zege, mimi sipigi plasta, mimi sipangi tofali, sio, unanielewa?
Ndio. Ndio. Sahihi. Sahihi.
Kwa kuna mtu anachanganya udongo, kuna mtu analeta maji, kuna wote tunategemeana ili jengo lifanyaje?
Walisimame.
Jengo likisimama, tunapopewa hela yetu, ina maana sikufanya kazi peke yangu, hata kama mimi nilichora ramani.
Ndio.
Lakini nikianza kujiona wewe mimi ndo nachora ramani, hiyo mbaya hiyo.
Na hiyo ndo kitu ambacho kwanza kinawafilisi watu wengi. Umeona na mimi usinione hivi. Mimi ujue zamani nilifika kipindi nilikuwa najiita Mwanaidi.
Mwanaidi?
Nishajiita sana Mwanaidi. Kwa sababu Mwanaidi bibi yangu huyo, Mwanaidi Ibrahim.
Mwanaidi si jina la kike? Kwa nini?
Kwa sababu kwanza alikuwa akiamka tu asubuhi kama hivi, alikuwa ananiambia, babu wewe, maisha unavyoyaona sivyo kama unavyoyatazama. Sasa mimi ninavyojua kuona na kutazama ni kitu hichi.
Kitu kimoja.
Sasa mimi namuuliza, mbona unaniambia kitu kimoja katika mchanganyiko mmoja na mimi ndo kwanza nimetoka kuamka na kuona wewe bibi? Ananiambia siku moja ukiwa mkubwa nitakwambia maana yake.
Ndio.
Basi unachukua jembe, unaweka begani. Mimi najua hiyo tu, hata nikamsaidia kupalilia kabla sijaenda shule.
Ndio.
Mimi natangulia shambani pale pale kwa sio mbali Msimbazi. Basi pale napalilia, nafanya nikitoka pale napandisha juu huyo shule.
Ndio.
Mimi naondoka. Nikirudi nakuta ugali, umeuona ule ugali na ndimu hizi za kawaida zipo kama sio 8 hadi 10.
Ndio. Ndio.
Na chumvi. Yaani unajua unaweza ukacheka wewe kama nikikuhadithia unaweza ukaona kutupa.
Hizo story nazisikiliza.
Ule ugali ule ukija ukiona tu na ndimu uulizi. Unaugonga vile vile kama ulivyo.
Ulivyo.
Akija bibi anambia, "Da bwana bibi, mimi nimekula ugali na ndimu hapa." Anambia, Mungu nipe na mchele mkononi. Unaikumbuka hadithi aliyoniambia asubuhi ile? Maana yake sijaipata, jioni anambia Mungu nipe na mchele mkononi. Sasa kwenye hii Mungu nipe na mchele mkononi, nikamwambia hebu niambie. Akaniambia wewe unanisaidia mimi shambani, sikulipi, bado mdogo. Mpaka wenzangu wananiuliza, bwana ule mtoto unampa nini? Umenielewa? Lakini ukitoka unaenda chuoni. Sasa kule chuoni unapoenda unasoma madrasa, unapata maadili ya Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Vizuri kumuomba Mungu asubuhi na kumshukuru jioni kabla hujalala. Ila anapokuambia Mungu nipe na mchele mkononi, uwe unaloga. Yaani unamuomba Mungu huku unaloga. Mungu binadamu wabaya kawapa nguvu ya kufanikisha mambo yao duniani.
Nilijua tu. Nimeshangaa upo kama nazunguka hivi, nilijua tu.
Asi nakwambia hiyo Mungu nipe hiyo kwanza.
Armando, mimi stori za ushirikina sizitaki.
Kwa sababu gani?
Stori za ushirikina sizitaki.
Aya, kumbe wajui binadamu.
Mimi stori za ushirikina sizitaki.
Kwanza binadamu yote ukimuona wewe, ukitoa cha kwako wewe mfukoni, cha kwako wewe mwenyewe mfukoni, umempa mwakabii, bwana na wewe ndugu yangu, kama wazazi nyumbani watumie. Binadamu huyo kakasirika, Yaani ukimwangalia tu hivi unamwona huyu kakasirika, hela umetoa hela ya kwako. Ajui umeipataje. Yeye kakasirika. Huyo mchawi. Kwa sababu uchawi sio vifaa. Uchawi ni nafsi.
Wewe bwana mshirikina.
Sasa mimi ndio nakwambia uchawi nafsi.
Wewe mshirikina bwana.
Lakini pia ukimuona mtu mnafanya kazi.
Armando, mimi stori za uchawi sitaki. Stori za uchawi sitaki.
Si ndio nakwambia, maana yake mimi nataka twende kidogo tukatafute ule mchele mkononi.
Sitaki sasa. Twende wapi bwana? Mchele mkononi wapi bwana?
Mungu nipe, tushamwambia sana.
Nisikilize, mimi naamini katika Mungu. Imani yangu inanituma yupo, imani yangu inanituma ananisikia, imani yangu inanituma ananiongoza, imani yangu inanituma ananipigania. Wewe mimi kuanzia nimezaliwa mpaka hapa sija kwenda kwa mganga, mbona naishi vizuri tu?
Mimi mtume wangu Muhammad kalogwa.
Hayo mambo ya zamani bwana kwenye vitabu.
Zamani vipi kalogwa?
Wewe vipi bwana?
Na yule unaambiwa ndo alikuwa mlinzi wake Mungu kweli kweli. Mungu kamteua akamwambia nenda wakawasilimishe, nenda wakafanya hivi. Mungu alitoa vitu vikubwa kabisa. Na nakwambia kalogwa, alipigwa jini sawa sawa, hakuna linaloenda.
Mimi siamini. Haya basi mimi siamini uchawi.
Binadamu hapo hivyo.
Basi mimi siamini uchawi.
Binadamu hapo hivyo.
Mimi siamini uchawi.
Twende.
Mimi siamini uchawi. Haya basi.
Kwani sisi tunaenda kuloga?
Mimi sitaki.
Sisi tunaenda
Bwana mimi utaratibu wangu niko hivi. Mimi utaratibu wangu niko hivi. Nikiona nina mazonge mengi namshtakia Mungu, nikiona vitu vyangu haviendi namshtakia Mungu, nikiona vitu vyangu haviko sawa namshtakia Mungu. Huo muda wa kusema, unajua mimi nimekuwa, ngoja nikwambie, mimi nimekuwa katika familia ambayo nimekuwa simuoni babangu akienda kwa mganga.
no.
Nimekuwa simuoni mamangu akienda kwa mganga. Sasa mimi huu ujuzi ndio utafuta ukubwani huu.
Sasa umeona shida ya kwenda kwa mganga, hakuna mtu anayeaga.
Hapana, ujanja usizidi sana. Ndio nakwambia yani swala sio kuaga, yani familia. Yani kama mimi babangu angekuwa anaenda kwa mganga au mamangu angekuwa anaenda kwa mganga, kwenye familia ningeona kwenye familia kuna namna ambayo watu mnaishi.
Unaonaje?
Unajua roho za shiriki zinajulikana.
Baba, mimi nataka nikuulize swali. Nataka nikuulize swali. Unaona sisi hapa kwa nini tunasema baba na mama hivi? Mimi nikwambie, hakuna mtoto ambaye anazaliwa katika nyumba anafika kuanzia ile siku ya kwanza mpaka miezi 5 hajalogwa. Si unajiona wewe hapo hujui kama umelogwa, kama zamani ulikuwa tetenya, kama ulikuwa mbukutwa, yote hujui. Kwa sababu wazazi walikupigania hivyo, ulifungwa kamba kama kapteni hapa begani, au ulivalishwa uzi mweusi shingoni. Maanake ile wazazi wamefanya kalima yao ya kukulinda wewe. Kwa sababu umeona wachawi wote duniani kafara yao kubwa ni mtoto mdogo. Yaani hiyo ndio ya ushindi moja kwa moja. Kwa hiyo ukiona mpaka umefika hapo, wazazi wamepambana. Sasa ili na wewe mapambano yako yaendelee. Umenielewa? Umenielewa? Twende tu tunamtafuta tu sharifu mzuri nini. Sio tapeli anayekuagiza ng'ombe. Umenielewa? Akichinjwa tu pale watu wanakula futari.
Wewe hapo maneno yako unayatupa Armando. Maneno unayatupa. Maneno unayatupa.
Mungu nipe na mchele mkononi. Yaani Mungu unamuomba na wale pia unawafuata katika anga yao. Hiyo neno mimi nimelibeba.
Mimi si baby. Mimi si baby. Kabisa. Silibebi hata kidogo, silibebi na siendi kokote.
Na uendi kokote.
Kwa sababu hivyo vitu vinakuja vitu vya ajabu bwana Armando bwana.
Kama nini?
Mimi hapana kwa kweli.
Kama nini?
Yaani tuweze tukae kabisa tuanze kujadiliana vitu vya kipumbavu namna hiyo, tuongelee ujinga wa design hiyo. Mimi nimekwambia hivi, nimekuwa katika familia sioni wakizungumzia, sioni wakitenda. Ujanja usizidi sana. Kuna muda ujinga uwepo bwana.
Kwenye familia yenu unakaa na nani kikao? Yaani ili ujue, yaani katika familia yenu wewe unakaa na nani kikao ambao mnakaa mnazungumza nini?
Baba, mama, Vitu vingi tu. Nikiona vitu hivi sivielewi naweza nikamuuliza mama. Nikiona hiki kitu kimekaa kiume naweza nikamuuliza baba. Nikiona hiki kitu kimekaa kimaisha nahitaji majibu ya watu za side zote mbili, namuuliza baba, namuuliza mama, tukiwa tumekaa pamoja.
Sasa mimi naondoka na kuacha na jambo hili. Kesho au leo fanya kikao cha siri mkiwa serious na mama. Anza na mama. Mwambie mama, mimi kuna mtu kanishauri hivi 1 2 3. Mimi sijakuona uende kwa mganga, sijakuona. Afu uone kama yeye atakwambia kajaenda kwa mganga. Ukimaliza na mama, kana baba.
Toka bwana, wewe mshirikina bwana Armando.
Hamnaga mtu anaaga bwana mimi naenda kwa mganga.
Wewe mshirikina, wewe mshirikina. Wewe mshirikina.
Kwa hiyo we mangu hasara kwako.
Wewe mshirikina, wewe ukanishauri bwana wewe.
We hasara kwako.
Mimi nikipiga magoti inatosha.
Ushazoea kukosa.
Sawa.